Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi. Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe. Mathayo, mnikumbushe tu baadaye wakati wa maombezi nilisema kila mtu aje na kiwakilishi cha kazi yake au biashara yake. Kwa hiyo mnikumbushe baadaye. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema amen. Sema amen. Ya kuombea ni mengi na yote ni ya muhimu, lakini hili pia unikumbushe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tuko pamoja? Nisome pale Mathayo 1:21 nishasema. Mathayo mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 21.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naye atazaa mwana,
Uko sawa, endelea.
nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Rudia tena.
Mathayo 1:21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Andika meza ya Bwana yenye nguvu ya ondoleo la dhambi. Meza ya Bwana yenye nguvu ya ondoleo la dhambi. Hebu turudie tena.
Meza ya Bwana yenye nguvu ya ondoleo la dhambi.
Turudie tena.
Meza ya Bwana yenye nguvu ya ondoleo la dhambi.
Rudia mara ya mwisho, toa sauti. Meza ya Bwana yenye nguvu ya ondoleo la nini? La dhambi. Mariam alipoambiwa utazaa mwana anaitwa Yesu, maana jina Yesu maana yake kuwaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio.
Neno dhambi watu wengi hawajui tafsiri ya neno dhambi. Mtu akivuta sigara ndo anasema dhambi. Mtu amefanya ngono au uzinzi wa usherati ndo anasema dhambi. Labda mtu ametukana matusi ndo akasema dhambi. Sasa mimi nataka nikusaidie. Magonjwa ni dhambi. Hata ameni zimekuwa tatu. Wewe unafikiri dhambi ni pombe, dhambi zinaa, dhambi labda kusema uongo, labda dhambi ni kutukana. Mimi naongeza, dhambi ni magonjwa.
Amina.
Kanisa mpaka leo halijui dhambi ni magonjwa. Halijui. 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 Maana kanisa ni watu.
Ndio.
Watu wengi wanaoitwa Wakristo hawajajua mpaka leo kwamba magonjwa ni dhambi.
Ndio.
Na dhambi pombe, dhambi sketi fupi, dhambi kunyoa denge, dhambi kuvaa wigi, dhambi kupaka lipostiki. Mimi naongeza, dhambi magonjwa. Unajua Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Biblia inasema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Amina.
Manake dhambi haitakaa ndani yako kwa sababu umepata ondoleo.
Ndio.
Amina.
Linaondoa. Jamani, neno ondoleo, nikisema ondoa, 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 maana yake unaondoa, maana yake hicho kitu hakita. Nikisema ondoa kiti, maana yake unaondoa, maana yake hapa ambapo kulikuwa na kiti hakuna tena.
Ndio.
Kumwamini Yesu ni kupata ondoleo la dhambi.
Amina.
Jesus Christ. Narudia tena, kumwamini Yesu ni kupata ondoleo la dhambi.
Amina.
Sasa jiulize, ni watu wangapi wamepata ondoleo la dhambi? Ndio maana tunashiriki meza ya Bwana.
Amina.
Ili damu yako na mwili wako upate ondoleo la dhambi lisiwepo.
Amina.
Kuna maneno ambayo watu wengi wanayatumia ni kama ustaarabu fulani, kumbe ni maneno ya kuwakandamiza watu na kujiona kila siku ni watu wa dhambi. Hakuna bana, hii dunia hakuna mtakatifu, tunaishi tu kwa neema, yani wote tu ni watenda dhambi. Bibi yake mtenda dhambi. Kama sio bibi yake nitaongeza na mjomba wake. Sema amen. Sema amen. Ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi. Ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi.
Amen.
Lakini ondoleo hilo la dhambi haliji hivi hivi, lazima uwe kwenye madhabahu yenye nguvu ya kukuondolea.
Amina. Ndio.
Jesus Christ.
Amen.
Upate nguvu ya madhabahu inayo na nguvu ya kukuondolea. Sasa ngoja nikupe mstari ambao na nafikiri ulikuwa ujui, sasa ujue. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu alisema ninawatuma ninyi. Leo hii hayupo Musa, leo hii hayupo Nabii Elia, na leo hii hayupo Yoshua, leo hii hayupo Isaya kwenye Biblia wala Ezekiel. Leo hii yupo kuhani kifaru wa Yesu.
Amen.
Yesu amenituma kuondolea watu dhambi kwa jina lake, kwa mamlaka yake, kwa nguvu yake, kwa uweza wake. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Nisomee pale. Nisomee pale Mathayo 26, Mathayo 26:28. Nisomee pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa maana hii ndiyo damu yangu.
Hii ndiyo damu yangu Ya agano.
Ya agano. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Aha. Kumbe damu ya Yesu kazi yake ni ondoleo la dhambi. Ni kuondoa dhambi, ni kuondoa magonjwa. Nirudie tena.
Ndio.
Mathayo 26 ngapi?
28.
Nisomee tena kwa sauti.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Damu yangu ya agano, damu ya Yesu ya agano.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Sio kwa ajili ya wachache, kwa ajili ya wengi. Tena haijasema ni Wakristo au sio Wakristo, imesema kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya kupata ondoleo la nini?
La dhambi.
La dhambi. Sema amen. Leo nakushirikisha meza ya Bwana ya ondoleo la dhambi.
Amina.
Nenda na madhabahuni, lakini ukilala usiku unakabwa na wachawi, hujapata ondoleo la dhambi.
Amina. Amen.
Hujapata ondoleo la dhambi.
Ndio.
Kama wewe ni unaonekana mtakatifu vizuri kabisa tangu utoto, kama ule wa kwenye Biblia, tangu utoto hajaiba, hajasema uongo, hajafanya chochote.
Ndio.
Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja.
Ndio.
Kawe mtoaji. Unaposhindwa kuwa mtoaji, maana yake unaondolewa, hujaondolewa dhambi. Neno ondoleo la dhambi maana yake ni kuondoa kifungo kinachokunyima uhusiano wako wewe na Yesu.
Amina.
Ondoleo la dhambi maana yake ni Vifungo ni dhambi.
Amin.
Ongeza hapo. Vifungo ni dhambi.
Amina.
Unateseka kwenye, umevaa mavazi mazuri ya utakatifu, lakini usiku unakabwa, una dhambi. Una dhambi. Ndio maana unakabwa. Sema amen kubwa. Sio hivyo tu. Kuna watu wanapandikizwa magonjwa. Magonjwa ambayo hayaeleweki. Magonjwa ya kuhamahama. Ugonjwa wote ambao mtu anapandikizwa, ugonjwa wa kupandikizwa huo unahama, hautulii sehemu moja, unahamahama. Mara kichwa, mara miguu, mara mikono. Yale ni kupandikizwa. Kitu kilichopandikizwa kinakuwa kitulii kwenye mwili, kinakuwa kama kinarukaruka kila eneo. Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema kuanzia leo hakuna ondoleo, hakuna dhambi ndani yangu.
Kuanzia leo hakuna dhambi.
Ninapata ondoleo la dhambi.
Ninapata ondoleo la,
Sema napokea ondoleo la dhambi.
napokea ondoleo la dhambi.
Sema napokea ondoleo la dhambi.
Napokea ondoleo la dhambi.
Chochote ambacho unakifanya, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, au chochote ambacho unakipokea lakini huoni matunda yake, kuna dhambi. Dhambi huzuia mafanikio.
Ndio.
Tumebaki kusema yale utakatifu tembee. Ule ni mtazamo wa kibinadamu.
Ndio.
Lakini ziko dhambi ambazo ni halisi. Hii ni dhambi. Nikisema hapa unaweza ukasema kuhani, sasa inakuwaje? Si mambo ya kibinadamu. Mimi nakwambia ni dhambi. Kuwa na kansa ni dhambi. Kuwa na kisukari ni dhambi. Kuwa na pressure ni dhambi. Kutokupata usingizi usiku ni dhambi. Meza ya Bwana leo, unapoenda kushiriki meza ya Bwana leo, ni maombi yangu leo. Dhambi ni kutokuwa na uzima, ni kutokuwa na amani. Ukikosa amani kuna dhambi. Nirudie. Ukikosa amani kuna dhambi.
Amina.
Yaani ukiona tu unafikia hatua unakosa amani, kuna dhambi iko ndani yako, ndio inakukosesha amani. Ukipokea uzima, ukapokea amani ndani yako, jua ulipokea ondoleo la dhambi na uko huru kwa jina la Yesu. Nilisema kuna mstari ambao nataka niwape hapa muutambue. Yohana Mtakatifu 20. Yohana Mtakatifu 20. Yohana Mtakatifu sura 20, 22 hadi 23. Sasa ngoja nikusaidie. Na kutokuwa na Roho Mtakatifu ni dhambi. Hapo umeona kama mmeniacha mwenyewe. Na kutokuwa na Roho Mtakatifu ni dhambi katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Mimi sikukatazi kunena kwa lugha. Nena kwa lugha vizuri kabisa. Lakini nakusaidia. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu.
Roho Mtakatifu ni badiliko.
Amina.
Nirudie nisirudie?
Amen.
Wapendwa wengi waliookoka wanajuaga Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha tu. Mimi nakusaidia. Roho Mtakatifu si tu kunena kwa lugha. Sijasema usinene kwa lugha. Narudia. Roho Mtakatifu si tu kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni badiliko ndani yako. Afu ngoja nikusaidie kingine. Roho Mtakatifu, Biblia inasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu watasema kwa lugha mpya. Lugha mpya maana yake nini? Ulikuwa mtukanaji, sasa utukani, una Roho Mtakatifu.
Amina.
Lugha mpya, mabaya ya kuchoma watu, ya kuumiza watu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unapata maneno ya kufariji watu, ya kuinua watu, ya kuwatendea mema watu, ya kuwabariki watu.
Amen.
Ndio maana kila mwanamke duniani anahitaji mume mwenye Roho Mtakatifu. Hujanielewa hapo? Au mpaka nikutafsirie? Nasema tena, kila mwanamke duniani ambaye anasema nakupenda mke wangu, unajua wewe ni mzuri, wewe ni wa thamani kwangu, nikikuona tu hivi nafurahi, naomba nikubebe kidogo mke wangu, naomba chukua. Yaani unataka maneno mazuri, bali unasema nahamia na kwako. Mwanaume kama una Roho Mtakatifu upate mke. Ehe. Asa kama kuna mtu ananielewa hapa. Mwenye Roho Mtakatifu ana lugha nzuri. Mwenye Roho Mtakatifu ana maneno mazuri.
Ndio. Amen.
Ndio Biblia inasema mazungumzo mabaya huwa kwa mazungumzo mabaya.
Ndio.
Yaani ukiwa na mazungumzo mabaya na tabia yako inabadilika.
Ndio.
Ukiwa na maneno mabaya na maisha yako yanaharibika, biashara yako inaharibika, kazi yako inaharibika kwa sababu ya maneno mabaya.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Alafu mwambie naamini mume wangu kesho utapata zaidi ya hii. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni maneno mazuri.
Roho Mtakatifu ni maneno mazuri.
Ukiona mtu ana maneno mabaya na anasema na Roho Mtakatifu, huyo hana Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Roho Mtakatifu ni maneno mazuri.
Kabisa.
Soma pale.
Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 22 na 23. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
22 na 23.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Yesu akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Wowote mtakaowaondolea dhambi,
Endelea. Wowote
wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
wameondolewa. Ni nani huyo anataka kuondolea watu dhambi?
Kwani
Hivi ukaja kwangu ukaniambia, baba, nimekosea hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, nikakuelekeza maombi ukatubu, alafu nikakuombea, nikakutamkia Yesu amekusamehe. Umesamehewa hujasamehewa?
umesamehewa.
Pokea kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa kwako.
Amen.
Pokea kufunguliwa kwako.
Amen.
Ndio maana chochote kile usijihukumu. Ukimwambia kuhani usijihukumu kwa kile kitu, maana tayari umesamehewa, tayari umekubali kufunguliwa, na lazima Yesu akufungue.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ametupa mamlaka ya kuwaondolea watu dhambi.
Ndio.
Na kuwafungia, lakini ya kuwafungia mimi sitaki. Nataka ya kuwaondolea watu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Leo wako watumishi akikwazwa kidogo, akasemwa kidogo, au akadhihakiwa, anaenda kufunga maombi ya kumfunga huyo mtu, ya kuharibu maisha huyo mtu. Achana naye. Mimi kwenye huduma walinikwaza wengi sana, ila hakuna hata mmoja aliyokupiga magoti nikamfungia au nikamlaani. Unawaacha wenyewe. Yesu akiamua ataweza kumshughulikia. Ila mimi nimekubali kuwa na kinywa cha baraka. Nimekubali kuwa na maneno mazuri.
Amina.
Nimekubali kuwa na nguvu ya kuondolea watu dhambi.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema umepata ondoleo la dhambi.
Amina.
Nasema umepata ondoleo la dhambi.
Amen.
Nasema umepata ondoleo la dhambi.
Amen.
Halitakaa ndani yako.
Amina.
Halitakaa ndani yako.
Amina.
Sema amen. Mimi na wewe tukifanana hakuna wa kusaidia mwenzake.
Ndio.
Lazima tuwe tofauti kiuchumi, lazima tuwe tofauti kiroho, lazima tuwe tofauti kimamlaka, ili niwe na nguvu kwako. Ndio maana mtumishi asiyekuwa na uwezo anachangiwa ili awe na uwezo, ili awe na nguvu ya kusaidia watu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ninakutangazia leo unapokea ondoleo la dhambi. Sema kansa ni ondoleo, linahitaji ondoleo la dhambi.
Kansa inahitaji ondoleo la dhambi.
Sema kupooza kunahitaji ondoleo la dhambi.
Kupooza kunahitaji ondoleo la dhambi.
Sema ndoto mbaya inahitaji ondoleo la dhambi.
Ndoto mbaya inahitaji ondoleo la dhambi.
Piga kelele, sema ili nisilogwe lazima nipokee ondoleo la dhambi.
Ili nisilogwe lazima nipokee ondoleo la dhambi.
Malizia tena, piga kelele, sema ili nisiwe mgonjwa lazima nipokee ondoleo la dhambi.
Ili nisiwe mgonjwa lazima nipokee ondoleo la dhambi.